Turakwishimiye ahangaha Mweso, umeze ute?
Ni amahoro, ni amahoro kwakira na administrateur Prince. Tunarishimiye abasore batujoyininze, ni benshi cyane urabibona.
Abantu bazi Colonel Nsabimana nk'umuntu uvuga amagambo ahumuriza, bumvishe video zawe ubwo wazanaga uwo bita Colonel Tokiyo umukuye muri Muzimu. Bimeze bite noneho ubu Muzimu iteye ite ko Tokiyo wamufashe?
Ubu muzimu aho bita Kinyana abaturage baratahutse, bari guhinga, bareza, umutobe uraboneka. Ibyo bintu twarabitojwe, n'ahandi tugomba kuhazana amahoro hirya no hino, niko bigomba kugenda.
Yego, amakuru ya Mweso noneho?
Mwese urayibona, ibishyimbo bireze, amasaka areze, hari umutekano, imodoka ziri kugenda, urabona ko ari byiza cyane.
Haduyi?
Aduyi nta kibaho, ageze kure.
Safandi.
Muze mube smart, muze mube smart.
Mwapatie njia hapo nao wakuja hapa. Na hapa mbele yangu, mbele yangu na ngoja nini?
Basore, muze twigendere. Ejo uzajya kubona ubone bano bana baragera muri karitsiye uvuge ngo yagendaga ndeba he kandi yagendeye sukuye we tugende mbio.
Kijana ni yule mwenyewe anajenga nchi yake.
Unapatia ukipata kazi.
Giye mu gisirikare abona abajene baravuga ngo sisi wenye imyaka 18 kuzamura, ngo uyafane Nsabimana. Ibyishimo by'abajene.
Ndani ya Mweso. Asante sana kwa kutembelea. Mheshimiwa Makamu Liwali anayehusika na uchumi na pesa, Mheshimiwa Coordinateur wa mobilisation na recrutement, Mheshimiwa Daris anayehusika na vijana tena na raha za vijana, Mheshimiwa Bazir anayehusika na kuongoza DSR ndani ya province ya Nord Kivu, Mheshimiwa Colonel Komanda Brigade, Mheshimiwa Colonel adjoint wa brigade ya hapa, Mheshimiwa Colonel anayehusika na intelligence wa eneo ya zone ya kwanza, Mheshimiwa administrateur adjoint wa territoire ya Masisi, Mheshimiwa Mami Bashari, waheshimiwa nyote ambao mko hapa, tuwakaribisha. Mheshimiwa liwali wetu, sisi hatutembei peke yetu. Ndani ya Masisi tunashirikiana kwa kila kitu. Tunafurahia kuwaona hapa. Niko pamoja na ekipe ambayo tunasaidiana kuongoza territoire ya Masisi. Niko pamoja na washefu de cite, wanaweza simama pale wawasalimie wote, wasimame. Cité ya Kichanga, cité ya Rubaya, cité ya Ngungu, cité ya Sake, na chef de cité adjoint ya Kichanga, unaweza kaa. Tuko pamoja na wa chef de centre 16 ambao tunasaidiana kuongoza territoire ya Masisi. Naona waomba wasimame wawasalimie. Sita zitamka zote, wote wako hapa.
Mweso, Karuba, Nyamitaba, Muheto, Mushaki, Kirumbu, Kausa, Butare, Muhula na wengine wote mnaweza kaa. Tuko pamoja na MCZ wa hii eneo, na yeye naweza muomba asimame awasalimie. Tuko pamoja na padri mkuu wa paruasi ya Mweso, asimame awasalimie. Samahani mama, nimesahau kidogo. Chef de groupement wa Bashali Mokoto. Tuko pamoja na washefu de quartier na washefu de cellule na wanyumba kumi, ni wengi sana. Msimame msalimie walioni, na wengine wako kule nyuma. Asante sana Mheshimiwa Liwali, kwa siku ya leo tunafurahi sana. Mweso wewe! Mweso wewe! Mpigie makofi liwali wetu. Mnafurahi kupokea liwali? Mnafurahi sana? Kwa mara ya kwanza nawazia kuona liwali anafika hapa na kukamata muda wa kuongea na raia wa hapa. Hatukuvizoea. Sisi tulikuwa tunajua kuwa liwali ni wa Goma, mitaa yote anayoongoza. Mheshimiwa liwali kwa siku ya leo anatoka ziarani ya kutoka ndani ya Rutshuru, anazunguka na anafika hapa. Mpigie makofi sana. Yeye hatoki. Safari ni ndefu, lakini kazi yake ni kutumikia raia. Mheshimiwa Liwali, ndani yetu ya Masisi mambo ya ukabila tulishasahau. Na yule ambaye anabakia na ukabila, yeye tulishamuonyesha njia ya kwenda. Afuate wenzake ambao wako na zile makabila kule mbele, sababu sisi hapa hatuna makabila. Sisi sote ndani ya Masisi tuko mtu mmoja, kama jinsi na nyie mnatuelekeza. Mheshimiwa Liwali, ndani ya Masisi ni mateso, lakini ilikuwa mateso mbele, na ile mateso inafika kwa kiwango hii, tuko tunaitatua. Hii Mweso ilipata shida sana, ilipata shida ya wazalendo ambao waliangamiza Mweso, wakaleta shida Mweso. Watu wa Mweso wakaanza kimbia, wengine wakakufa, wengine wakajeruhiwa. Mpaka leo nawazia, ukiangalia pale nyuma kungali kambi. Hizi kambi ni kambi ambazo zililetwa na uongozi mbaya, na uongozi ambao ulikuwa haujali raia, na watu walikufa sana. Raia akaona kubakia kwao, angalau atoke aende sehemu ambapo kuko amani. Kuona kambi iko hapa ni sababu wanaona kuwa hapa kuko amani, lakini ningeomba ile kambi watu ambao ni wa hapa karibu watoke mwile kambi, kubakia wale ambao wanatoka mbali, ambao hawana sehemu ya kwenda, na wao tunaweza watafutia sehemu ya kuishi, lakini sisi hatuwezi ishi na makambi. Mheshimiwa Liwali, hapa tulisumbuliwa na mzalendo wa Ndima Ndime, alikuwa anaitwa Gido. Gido alitesa sana hapa, pamoja na mzalendo mwingine Janvier Karairi APCLS. Wote walikuwa wanakusanyikia hapa kwa kutesa raia wa hapa. Kuishi tena Nyatura ambaye alikuwa anatoka Bibwe, wanamuita Jamari. Jamari alitesa hapa, watu wa hapa wakakimbia, wengine wakakufa. Barieri zote au wote ambao niko nataja walikuwa wanaleta mabarieri hapa ya kuangamiza raia. Kulikuwa Jamari mwingine Munyarwanda FDLR alitesa hapa. Yule Jamari Alikuwa anaishi hapa juu, hapa Faringa. Na wazia watu hapa Mweso mnamjua. Mnamjua Jean Marie? Yule FDLR Jean Marie mnamjua? Kulikuwa Domi, Nyatura, Sems. Wale ni Wanyatura wote ambao walitesa hii Mweso. Unasikia wale watu walikuwa wanajipea majina ya generali. Generali na yeye alikuwa na watu wa koloneli na mabarieri mengi sana hapo. Kulikuwa Jean Marie na yeye alikuwa pamoja na Inosa. Inosa mnamkumbuka wa FDLR? Mnamkumbuka? Na wazee mnamjua. Wanawake hapa walibakwa, wanawake walibakwa, watu walikufa, mateso na mateso. Lakini kwa siku ya leo, kwa wakati huu wa uongozi wetu wa chama ya AFC M23, hapa kuko amani. Mimi naweza sema kama kiongozi, lakini niko pamoja na raia wangu ambao tunasaidiana hapa kwa kila kitu, kwa usalama hapa, wao ndio wanaweza tamuka. Hapa mko na amani raia wetu, kuko amani, amani iko, lakini hatujalizika na ile amani. Mheshimiwa Liwali, tungali na shida, tungali na shida za wazalendo ambao wangali wanakuja kututesa hapa, wanaochomokea hapa mwi eneo ya Bwito, wanaingia hapa. Kuko mzalendo wanamuita Faringa Buchamataka, anakuwa hapa juu ni FDLR. Mnamjua? Mnamsikia? Anakuwa hapa karibu. Mzalendo naye ni FDLR anayekuja kutesa watu hapa. Hapa karibu Kivuma, karibu mtro kilometri, kuko adui ambaye anatoka pale anakuja kusumbua hapa. Na wazia komanda brigade tumeongea naye, dawa ya yule adui atapatikana. Kwa siku ya leo kuona liwali anafika hapa, kusema kuwa mateso ya hapa, shida za hapa, usalama mdogo hapa, na wazee huku nafika mwisho. M23 oye! Asante sana Mheshimiwa Liwali.
Lakini jeshi yetu mkeipatia habari ile yote itaimaliza. Tunasikilizana? Msiogope baaskari betu, mubajongelee sawa baloko yenu, mubajongelee sawa bakubwa zenu, mubajongelee sawa ndugu, mubapatie habari. Ya pili, aba babiana benye tuko naona benye bako hapa bakuye baungane na jeshi yetu. Aba babiana baende Chanzu, baende jifunza, bakuwe sawa babiana benye bako hapa na bafie na bagarso, bakuwe ba intellectuel, bakuwe ba illettré, bote bakuye baungane na jeshi yetu, bakuye ku masomo, basome, tujenge jeshi ya mzuri. Mweso ni kwetu, lakini babiana ba Mweso hawakuyake mujeshi. Lakini babiana ba Mweso banakimbiaka na aba ba mupori kwenda kula kuku za watu. Babiana ya Mweso tunabalomba mukuye, muite na wengine wote, mukuye tujenge jeshi ya mzuri, jeshi yenye haina ubaguzi wa ukabila, jeshi yenye inayua chenye nataka, jeshi yenye ya mabadiliko. Tubadilishe nchi yetu, kwani nchi yetu iko na shida mingi sana, lakini tukiungana na sisi wote wa vijana wote, mkuje tuungane tujenge jeshi ya mzuri. Kengine muite aba babiana bote wenye bako nakimbia mupori, wenye bako nakimbia pamoja na FDLR. FDLR ilimwangaka damu Rwanda, lakini leo hii babiana betu nabo bako nakimbia, bako pembeni ya FDLR. Babiana betu batoke mupori, babiana betu batoke mupori. Bakitoka mupori njia ni mbili. Njia ya kwanza ni kwenda Rumangabo, ile bujinga yenye iko ndani mkichwa zao ya kukula kuku za watu na kuiba watu na kutosha ndani watu manguo, ile bujinga waende basome, ile bujinga batoke ndani. Ya pili, mwenye hataweza kufanya jeshi ni kuleta silaha yake, Akishaleta silaha yake anaenda kunyumba, anaenda mfamie yake. Tunasikilizana? Mubambie batoke mupori, mubambie ba mai mai aba babiana benye bako nakimbia nyuma ya Guido, babiana benye bako nakimbia nyuma ya Janvier, babiana benye bako nakimbia nyuma ya Bajamari, habana bale bajamari bale ba Guido, Tshisekedi anawapatia ka $5000 kila mwezi. Hizi magrupe arme zote aba ba viongozi wanawapatia $5000 kila mwezi. Zile $5000 anawapatia na silaha na masasi, hawapiganie kitu, ni kunyang'anya raia yetu. Na vile vitu hatutakubali raia yetu iendelee teseka na wako na baiba. Ntabwo dushobora kubyemera. Abaturage bacu, izi ngegera ziri mu ishyamba, aya mabanda ari mu ishyamba, ahabwa imbunda na Tshisekedi, ahabwa amafaranga na Tshisekedi ngo agomye kwiba abaturage bacu. Ubuyobozi bw'icyama ntabwo buzabyemera. Iminsi y'aya mabandi ni mikeya cyane, iminsi y'aya mabandi ari kwiba abaturage ni mikeya cyane, na yo azagwa mu shamba nk'interahamwe zasize zimenya amaraso atagira urubanza. Uyu munsi ziri kwirukanka hamwe nabo, bakaba bari kubashuka, bakaba bari kwirukankana hamwe n'interahamwe. Turasaba abaturage bacu, turasaba abasore bacu bakiri mu mashamba bavemo, baze bubake ku gisirikare cy'umwuga, baze bubake ku gisirikare cyiza agaciro k'umuturage. Abasore bose bari mu mashamba mubabwire bareke kwiba abaturage, baveyo baze mu gisirikare cy'umwuga. Umusirikare wacu kuva ku kirato hasi kugera ku mutwe arambaye, kandi ARC irabagaburira, ntabwo bariho kubera kwiba abaturage. Baskari betu kuanzia chini mpaka kukichwa wanavala, ARC inawapatia manguo, ARC inawapatia chakula, habako pale juu ya kuiba raia yetu, bako pale juu ya kuproteger raia yetu. Tunaomba population mufikishe message kwa aba babyana betu bote benye bako mpori bakuje kwa jeshi. Wenye hawataweza jeshi wakuje wa pale silaha zao, waache iba raia yetu waikale kuma nyumba zao. Tunasikilizana? Kingine cha pili, population yetu chenye tunaweza balomba ni upendo. Ni watu kupendana. Fasi yote kwenye tulipita tuko nafundisha watu kupendana, kwani hakuna mtu mwenye alizaliwa mtumbo ya mama yake ayuwe kama atazaliwa kabila fulani. Mtu tumupiganishe kwa makosa yake, lakini mtu tusimupiganishe kutokea kabila yake. Mukila kabila muko watu wabaya, bale watu wabaya tuwapiganishe sawa wafanya makosa, lakini kukitoka mukabila mtu mubaya, kabila yake sikuwe victim. Tupendane, tukuwe mumoja. Bapolitise ba Kinshasa wanafundisha division, lakini sie tufundishe umoja, batu bapendane, tukundane. Igitabo cy'Imana kiravuga abantu bakundane, tukundane kuko nta wahisemo kuvuka ari ubwoko fulani. Uko umuntu yahisemo, uko umuntu yavutse, ni Imana yabihisemo. N'urwanya umuntu uri ku bwoko bwe, uzaba urwana n'Imana. Impamvu mubona dutsindura urugamba ntabwo ari uko dukomeye cyane, nta nubwo ari uko turusha Tshisekedi ibikoresho. Tshisekedi aturusha umubare w'abasirikare, aturusha amafaranga, aturusha indege, aturusha ibikoresho, ariko kuko turwanira ukuri, tukaba turwanya ivangura ry'amoko, Imana igendana natwe. Tubana n'Imana kuko turwanira ukuri, kuko turwanya amabi. Chenye kinaacha Mungu anatusaidia kupigana hii vita kufika leo ni juu tunatembea na Mwenyezi Mungu, ni juu anayua tunapigania haki, tunapiganisha ubaguzi wa ukabila, tunapiganisha mtu yoyote mwenye wanatia kwa shida, tuko pale juu ya kumproteger. Ndio maana Mungu anatusaidia, kwani Tshisekedi anatushinda yote. Tshisekedi lakini kukichwa yake na bande yake wako na ujinga wa ubaguzi wa ukabila, wako na ujinga wa kuiba nchi yetu. Bapolitisie wote wa Kinshasa leo akipata franga cha kwanza ni kwenda uza nyumba Ulaya. Akishauza nyumba nje, cha pili cha kufuata anabeba familia yake nje. Akishabeba familia aba wote, ukiangalia mwinchi yetu bapolitisie wetu, hakuna mtu mwenye watoto yake wanasomea Mkongo. Hakuna mtu mwenye mtoto yake wala mzazi yake anatunziwa Mkongo.
Bote banaenda Bulaya, kwani hawana souci ya nchi yetu. Leo chama yetu nasema sisi wenyewe ndio tutajenga nchi yetu. Hatutajenga kwetu na tunasaidiwa na mwingine, tutajenga kwetu kwa nguvu zetu. Ntabwo tuzubaka iwacu hari undi udufashije. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo akimuhana kaza imvura ihise. Nitwe ubwacu tugomba kwishakira ibisubizo, nitwe ubwacu abana b'i Mweso tugomba kwishakamo ibisubizo. Aya mabandi bari kuvuga gitega abantu, mugaha abasirikari bacu amakuru, abasore banyu bakaza mu gisirikari, abandi bakaza muri local defense, tukabambika, tukazana amahoro iwacu. Naho nimutegemeye ngo hari undi muntu uzabazanira amahoro, ntawe uhari. Icya gatatu, twewe nka leta dufitiye ideni abaturage bacu ni ukuzana amajambere, ni ukuzana amajambere. Fasi yote kwenye tulipita hakuna barabara, fasi yote barabara ilishaharibika. Mwa hii mwaka siwaambie mwezi, lakini mwa hii mwaka tutaanza tengeneza barabara kuanzia Sake mpaka Kanyabayonga. Tutajikaza, tutaomba uongozi wa chama, kama askari wetu alikuwa nakula grammage 10, akule grammage 8, tutoshe kwa grammage 2, ile grammage 2 tutengeneze hii barabara ya kwetu. Hii barabara tunapaswa itengeneza, kwani njo maendeleo ya kwanza barabara. Tutaomba population, tutaomba watu tatu wala ine bakuje wenye wako na mashida watuambie, zenye tutaweza tutazitatua hapa hapa, zenye hatutaweza tutazibebea uongozi wa chama. Lakini nawaza venye mwama alisema na administrateur, shida yenye walisema ni ya barabara. Ile kesi hayo mtu hawezi irudilia. Barabara mwami tulisikia, administrateur tulisikia. Hii mwaka tutajiimpliquer tuone kama sawa ginzi tunaanzaka barabara ya Sake Masisi, na mwai mwaka tuanze barabara ya Kichanga kwenda mpaka Kanyabayonga, kwani kwenye tulipita ni barabara ni mbovu sana, tunapaswa itengeneza juu raia yetu chakula ikuwe inafika Goma facilement na kubei rahisi. Asante.